Yeye hufurahia sifa zake zikitoka kwa mioyo ya watu wake. Bwana apewe sifa. Tunapomsifu, tunapomuinua, hakika naye pia huwa wa kufurahia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuzidi kumfurahia Mungu wetu, tuzidi kumsifu na kumuinua juu, kwa kuwa hakika yeye ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, asubuhi ya leo na tutaendelea katika kitabu cha Exodus hapo 1:2. Tusomee hapo katika kitabu cha Exodus 27:1-2. Tunazidi kusikia Musa bado akiambiwa na Mungu jinsi ya kutengeneza maskani ya Bwana.
Nakĩo kĩgongona-rĩ, nĩũgagĩthondeka na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, o nakuo kwarama gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, mĩena yothe ya kĩgongona kĩu ĩiganane, gĩtuĩke gĩthikwea, nakuo kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 3. Ningĩ hĩa ciakĩo ũcithondeke igũrũ tuna-inĩ tuothe tũna twakĩo, nacio hĩa icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Ningĩ ũgĩgĩthondekere nyũngũ cia kũrutaga mũhu wakĩo, na ihakũri ciakĩo, na mbakũri ciakĩo, na njimbe ciakĩo, o na ngĩo ciakĩo cia mwaki. Indo ciothe cia kĩgongona-rĩ, ũgacithondeka na gĩcango gĩtheri.
Amen. Ati nawe fanya madhabahu ya miti ya mshita, urefu wake utakuwa ni dhiraa 5, upana wake dhiraa 5, hiyo madhabahu, sorry, 5, hiyo madhabahu itakuwa mraba, na kwenda juu kwake kutakuwa dhiraa 3. Kwa hivyo anaambiwa atengeneze kwa mbao ya mshita madhabahu na iwe mraba, square, yani pande huu na pande huu ziko same. Kwa hivyo atengeneze again madhabahu ambayo itakuwa ni mraba, alafu upande moja ni kama mita 2.5, alafu upande huu mwingine tena mita 2.5, lakini urefu wake iwe ni kama mita 1.5. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itakuwa na urefu iwe upana wake dhiraa 5, na hiyo madhabahu itakuwa mraba, na kwenda juu kwake kutakuwa dhiraa 3. Nawe fanya pembe 4 katika pembe zake 4. Hizo pembe zitakuwa na kitu kimoja, itakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utayafunika shaba. Kwa hivyo madhabahu yenyewe itakuwa na pembe 4 kwa kona, nayo madhabahu yenyewe itakuwa imefunikwa na shaba. Kwa hivyo imetengenezwa na mbao ya acacia, nayo itafunikwa na shaba. Bwana apewe sifa. Shaba ni bronze. Tunajua kwamba shaba ni chuma ambayo ni sugu, ni chuma ya kudumu, haiharibiki. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio inafunika madhabahu. Na madhabahu yenyewe, kumbuka, madhabahu ni mahali pa kutolea dhabihu. Pale ndio sasa watu watakuja, watatoa dhabihu zao pale, kama ni chinjo, whatever it is, watachomea pale kwa hiyo madhabahu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mahali pa upatanisho wa dhambi, mahali ambapo watu watakuja na kutoa sadaka zao. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo tena 1 na 2.
Nakĩo kĩgongona-rĩ, nĩũgagĩthondeka na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, o nakuo kwarama gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, mĩena yothe ya kĩgongona kĩu ĩiganane, gĩtuĩke gĩthikwea, nakuo kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 3. Ningĩ hĩa ciakĩo ũcithondeke igũrũ tuna-inĩ tuothe twakĩo, nacio hĩa icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango.
Kwa hivyo tunaona sasa example hivi, sasa pembe hizi 4. Na tukisoma katika Psalms tunaona wakati mmoja ikizungumziwa kuhusu kufungia dhabihu pale kwa hiyo pembe. Bwana apewe sifa. Kama umemfunga hiyo dhabihu yenyewe alafu umefungiliwa kwa pembe yenyewe. Ukisoma hapo katika Psalms kuna wakati wanazungumzia hiyo. Kwa hivyo ndio hiyo sasa, hapa ni pa kutolea sadaka madhabahu yenyewe. Bwana apewe sifa.
Mahali ambapo wanakuja na kuchoma au kutoa sadaka zao kwa madhabahu hiyo, ameambiwa atengeneze. Bwana apewe sifa. Haya, tuendelee.
Ningĩ ũgĩgĩthondekere nyũngũ cia kũrutaga mũhu wakĩo, na ihakũri ciakĩo, na mbakũri ciakĩo, na njibe ciakĩo, o na ngĩo ciakĩo cia mwaki. Indo ciothe cia kĩgongona-rĩ, ũgacithondeka na gĩcango gĩtheri.
Ati na vyombo vyake vya kuyaondoa majivu yake utavifanya, na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meko yake, vyombo vyake vyote utavifanya vya shaba, na uvifanyie hivyo madhabahu. Umesoma mpaka 3? Aha. Endelea tu.
No. Ningĩ ũgĩgĩthondekere, sorry. Ningĩ ũgĩgĩthondekere kĩrũgara gĩa gĩcango, na ũgĩkĩre icũhĩ inya cia gĩcango tuna-inĩ tũna twakĩo. Ũcoke wĩkĩre kĩrũgara kĩu mũhurahuro wa mũnyamũ ũrĩa ũrigicũkĩte kĩgongona na kũu thĩ, gĩcoke kĩambate gĩkinye o igũrũ gatagatĩ ga kĩgongona. Ningĩ wacũhĩrie kĩgongona kĩu mĩtĩ mĩraya ya mũthemba ta mũgaa, na ũmĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Nayo mĩtĩ ĩyo mĩraya itonyio icũhĩ-inĩ, ĩikarage mĩena-inĩ yerĩ ya kĩgongona kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩgũkuuo.
Haya, hebu tusomee kwa Kiingereza.
From one or from?
Soma tu kutoka 1.
Okay. And make the altar. I have a mic. And make the altar of acacia wood, 5 cubits square and 3 cubits high, within reach of all. Make horns for it on its 4 corners.
Hiyo ni hizo pembe 4.
They shall be of one piece with it, and you shall overlay it with bronze.
Alafu sasa imefunikwa yote, imepakwa shaba. Hiyo mti yenyewe mbao yenyewe ni ya acacia. Bwana apewe sifa. Mshita.
You shall make pots to take away its ashes,
Kwa hivyo kutakuwa na hizi mabakuli ziko kando ni za kutoa hiyo mohu ambayo iko pale chini, jivu
and shovels,
na shovel zenyewe.
basins, forks, and fire pans.
Kutakuwa mpaka na fork na pan.
Make all its utensils of bronze.
Na yote iwe imetengezwa kwa shaba. Bwana apewe sifa.
Also make for it a grate, a network of bronze.
Unaona kama wakati mnachoma nyama ile tunataka atia hiyo kama wavu, Rotara, Bwana apewe sifa.
Rotara. Rotara.
Kwa hivyo nayo itakuwa pale katikati pia. Endelea.
And on the net you shall make 4 bronze rings
Itakuwa na hizi pete 4 kando.
at its 4 corners. And you shall put it under the ledge of the altar, so that the net will extend halfway down the altar.
Itakuwa katikati.
Number 6 now. And make poles for the altar,
Alafu kutakuwa na hizi miti ambazo zitawekwa kwa hiyo madhabahu.
poles of acacia wood overlaid with bronze.
Hata hizo zimetengezwa na mti wa mshita na zimefunikwa na shaba.
The pole shall be put through the rings
Na hiyo miti tena iwekwe ipite kwa hiyo pete ndio iweze kubebwa.
on the 2 sides of the altar with which to carry it.
Amen. Hiyo ni ya kutumia kubeba, sababu kumbuka kila kitu wanatengeneza, maskani yenyewe vile wanaambiwa tengeneze, sio ya kukaa mahali pamoja. Bado wako safarini, wanaelekea kule Mungu amewatuma, bado wako safarini. Kwa hivyo hii yote itakuwa ni ya kubeba. Wakianza safari ni kukunja na kubeba. Kuna watu wako na kazi nzito, Bwana apewe sifa, ya kubeba hii yote. Alafu
Okay. You shall make the altar hollow with slabs or planks, as shown you on the mountain, so shall it be made.
kwa hivyo vile atajenga ni kulingana na vile ameonyeshwa pale mlimani na Mwenyezi Mungu. Amen.
And you shall make the court of the tabernacle On the south side of the court shall have hangings of fine twined linen, 100 cubits long for one side.
Amen. Wacha sasa hapo tuende kwa Amen. Wacha sasa tuende hapo pengine. Sasa tusomee, endelea hapo sasa kwa Kikuyu.
Ningĩ ũgathondeka kĩgongona kĩu na mbaũ mĩena yothe nĩguo kĩgĩe irima gatagatĩ-inĩ gacio, o ta ũrĩa wonetio kĩrĩma-inĩ-rĩ, o ũguo noguo andũ magagĩthondeka. Ningĩ ũgathondeka handũ hatuĩke nja ya gĩikaro kĩu, nayo nja ĩyo ĩirigwo na ciandarũa igetetwo cia gatani ya ndigi njeke ciogothetwo. Nakuo kwarama kwa mũkĩgiĩ kwa iria igwĩkĩrwo mwena wa gũthini ũcio ũrorete gũthini gũtuĩke mĩkono 100. Ningĩ mwena ũcio ũgĩe itugĩ 20 na makinya macio 20 ma gĩcango. Na ningĩ atĩrĩ, tũhocio twa itugĩ icio o natuo tũthanju twacio twa gũcinyitithania tũtuĩke twa betha. O ũguo taguo mwena wa gathigathini ũwĩkĩre ciandarũa igetetwo. Nakuo kwarama gwacio kwa mũkĩgiĩ gũtuĩke mĩkono 100, nacio itugĩ cia mwena ũcio ituĩke 20, na makinya macio 20 ma gĩcango. Natuo tũhocio twa itugĩ icio na tũthanju twacio twa gũcinyitithania tũtuĩke twa betha. Ningĩ hagĩe ciandarũa ingĩ igetetwo mĩena mwena wa ithũĩro, nakuo kwarama gwacio kwa mũkĩgiĩ gũtuĩke mĩkono 50 o ta ũrĩa nja ĩyo yaramĩte. Nacio itugĩ cia ciandarũa icio ituĩke 10, o na makinya macio 10. Nakuo kwarama kwa nja ĩyo mwena wa irathĩro o ũcio ũrorete irathĩro gũtuĩke mĩkono 50. Nakuo kwarama kwa mũkĩgiĩ gwa ciandarũa cia mwena ũmwe wa mũromo wa nja ĩyo gũtuĩke mĩkono 15, na itugĩ ciacio 3 na makinya macio 3. O naguo mwena ũrĩa ũngĩ hagĩe ciandarũa ingĩ, nakuo kwarama gwacio kwa mũkĩgiĩ gũtuĩke mĩkono 15, na itugĩ ciacio 3 na makinya macio 3. Ningĩ mũromo-inĩ wa nja ĩyo hagĩe tama wa kweheragio, nakuo kwarama kwaguo gũtuĩke mĩkono 20, naguo ũtumwo nĩ mũndũ ũrĩa mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio, aũtume ya ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo. Nacio itugĩ ciaguo ituĩke 4 na makinya macio 4. Ningĩ itugĩ ciothe iria ikũrigicĩria nja ĩyo inyitithanio na tũthanju twa betha, na tũhocio twacio tũtuĩke twa betha na makinya macio matuĩke ma gĩcango. Na ũraihu wa nja ĩyo ũtuĩke mĩkono 100, na kwarama kwayo gũtuĩke mĩkono 50, na ũrũngare o wega, naguo ũraihu wa rũirigo rũu rwayo na igũrũ ũtuĩke mĩkono 5, naruo ruothe rũtuĩke rwa gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, namo makinya maruo matuĩke ma gĩcango. Nacio indo ciothe iria irutagwo wĩra nacio rĩakĩro-inĩ rĩa hema ĩyo, ona higĩ ciayo ciothe, onacio higĩ ciothe iria irutagwo wĩra nacio hau nja yayo, icio ciothe igatuĩka cia gĩcango.
Amen. Ati nawe fanya ua wa maskani upande wa kusini na kuelekea kusini kutakuwa na chandarua ya nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa. Na huo ua urefu wake upande mmoja utakuwa ni dhiraa 100, na nguzo yake zitakuwa nguzo 20, na vikalio vyake vitakuwa ni 20. Bwana apewe sifa. Tuangalie sasa, tunaona akitengeza maskani pale nje. Sasa wanatengeneza pale nje, na ameambiwa kwamba fanya ua ya maskani court, ni kama uko pande ya nje, nyua za nyumba yenyewe. Bwana apewe sifa. Kuelekea kusini kutakuwa na chandarua ya nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa, na ua yenyewe urefu wake Utakuwa ni dhiraa 100. Kwa hivyo itakuwa ni kama mita 50 upande moja. Upande moja hivi ni kama mita 50. Bwana apewe sifa. Na hapa mpaka pale itakuwa ni kama 25. Bwana asifiwe. Na tumeona kuna shandarua zenyewe ambazo zimewekwa za nguo. Alafu tunaambiwa na nguzo zake zitakuwa nguzo 20. Hebu soma tu hapo kwa Kiingereza. Tusomee kwa Kiingereza.
12? What, 12?
Anzia tu 9.
Huh?
Anzia 9.
Oh. And you shall make the court of the tabernacle on the south side. The court shall have hangings of... And you shall make the court of the tabernacle on the south side. The court shall have hangings of fine twined linen, 100 cubits long for one side.
Ndio hizi chandarua zenyewe. Amen. Urefu moja 50 meters hivyo.
Their pillars shall be 20, and their sockets 20
Na tunaona ziko na nguzo ambazo zenyewe ni za shaba.
of bronze, and the hooks of the pillars and their joinings shall be of silver.
Na kutakuwa na fedha ambayo sasa ndio imetengeza hizo hooks na za kushikilia.
Likewise, for the north side hangings,
Pande huu ndio upande wa south, huku ni north.
100 cubits long, and their 20 pillars and their 20 sockets of bronze, but the hooks of the pillars and their joinings shall be of silver.
Tena pande hii the same. Vile vile tu itakuwa ni fedha tena, zimetengeza hooks.
And for the breadth of the court on the west side, there shall be hangings of 50 cubits,
West kumbuka ni.
with 10 pillars and 10 sockets.
Amen. Kwa hivyo tena huko the same pande ya west. Lakini urefu wake ni 25 meter.
The breadth of the court to the front, the east side, shall be 50 cubits.
Huku sasa ndio pande ya mbele.
The hangings for one side of the gate shall be 15 cubits, with 3 pillars and 3 sockets.
Hapa sababu ndio gate tunaona sasa kutakuwa na njia hapa ya kuingilia.
On the other side, the hangings shall be 15 cubits, with 3 pillars and 3 sockets. And for the gate of the court, there shall be a hanging for a screen, 20 cubits long,
Hiyo sasa ndio screen yenyewe ya kuingilia.
of blue, purple, and scarlet,
Rangi yenyewe itafanana na ile rangi tuliona mbeleni, hiyo ya blue, purple na red.
and fine twined linen, embroidered. It shall have 4 pillars and 4 sockets for them.
Sasa hiyo ndio entrance.
All the pillars round about the court shall be joined together with silver rods. Their hooks shall be of silver, and their sockets of bronze.
Amen. Endelea tu.
Niendelee? The length of the court shall be 100 cubits, and the breadth 50, and the height 5 cubits, with hangings of fine twined linen and sockets of bronze.
Sasa urefu wake ni kama mita 2.5. Bwana apewe sifa. Nakumbuka tent yenyewe urefu wake ilikuwa ni mita 5. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni 2.5, alafu tent ilikuwa ni mita 5. Kwa hivyo hata ukiwa nje utaona tent yenyewe imetokea juu. Alafu madhabahu hiyo ya kuchomea unaona ndio ilikuwa hapa mbele. Bwana asifiwe. So these are the courts. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaingia hapa, tuko katika court.
Niendelee 19. All the tabernacle utensils and instruments used in all its service and all its pegs and all the pegs for the court shall be of bronze. You shall command the Israelites to provide you with pure and crushed olives for the light.
Amen. Haya, ngoja hapo, tunaendelea hapo. Tusomee kwa Kikuyu hapo.
Na rĩrĩ, atha ciana cia Isiraeli ikũrehere maguta makembe mũno ma ndamaiyũ hũre na mĩthĩ na mũthĩ nĩ ũndũ wa ũtheri, nĩgetha makagio hagĩe tawa ũgwakana hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩ, nĩ Harũni na ariũ ake magatabarĩra ũndũ ũcio nĩguo gwĩkagwo mbere ya Jehova kuuma hwaĩ-inĩ nginya o rũcinĩ.
Ati nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru. Ndani kumbuka, hakuna ndani kuna ile taa, na hiyo taa inahitaji mafuta. Ikiwekwa mafuta inaakishwa sasa inapatia mwangaza kule ndani.
Na wameambiwa amuru Waisraeli walete mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima. Kwa hivyo taa yenyewe ilikuwa iwake wakati wote kule ndani. Ati ndani ya ile hema ya kukutania, nje ya hilo pazia lililo mbele ya huo ushuhuda, Haruni na wanawe wataitengeneza tangu jioni hata asubuhi mbele ya Bwana. Itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyao vyote kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tumeona kikao yote. Sasa huku ndio ndani ya hiyo hema. Sasa tukifungua upande moja tunaona mahali mtu anaingilia. Kwa hivyo mtu anaingilia hapa mbele, na huku ni upande wa east, mashariki. Mtu akiingia upande huu kuna taa. Hapa pana ile meza ya onyesho. Hapa ni pale panaitwa patakatifu. Bwana apewe sifa. Alafu ukishaingia patakatifu kuna pazia ingine tena hapa ambayo inazuia tusione patakatifu pa watakatifu. Bwana apewe sifa. Ukipita sasa hii pazia uingie hapa ndani, ndio pako na sanduku la agano. Bwana asifiwe. Na hapa ndio patakatifu pa watakatifu. Hapa hakuna mtu alikuwa anaingia. Hata huku ndani sio kila mtu alikuwa anaingia. Bwana apewe sifa. Watu walikuwa wanaingia pale nje, pale tumeona hapo kwa court, hapo ndio sacrifice zinatolewa. Lakini huku ndani kuna wale wamechaguliwa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Daudi akisifu akiwa kwa court, sababu hangeingia huku ndani. Bwana asifiwe. Furaha iko huku nje. Huku nje ni raia ndio wanafurahia kwa court. Bwana apewe sifa. But into the holy of holies kuna wale wamechaguliwa kuingia ndani. Na ndio unaona nyimbo za Daudi akifurahia, enter into his court, anafurahia sababu huku ameingia kwa court, pale ni ameenda kutoa sacrifice. Bwana asifiwe. Huko kwa court ndio umeingia utoe sadaka, utoe dhabihu, lakini pale ndani hautaingia. Kuna yule amechaguliwa ndiye ataingia pale, na hata yule amechaguliwa kuna nguo lazima avae ndiye aingie pale ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huku ndio kule, hapa ndio patakatifu, alafu hapa ndio patakatifu pa watakatifu. Bwana apewe sifa. Holy of Holies. Na hapo sio kila mtu anaingia. Na tunakumbuka sanduku ya agano ilikuwa imetengenezwa ati iko na wale makerubi. Bwana apewe sifa. Na hapo katikati yao ndio Bwana alikuwa anashuka na kunena na Israeli. Bwana apewe sifa. Yule yuko pale ndani, Bwana alikuwa anashuka hapo na kunena naye. Kwa hivyo akishuka hapa ananena na Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hii yote ilikuwa inaaboroa, alafu wanabeba, wanaanza safari tena mpaka mahali roho malaika atawaongoza. Bwana apewe sifa. Malaika akiwaongoza mahali pengine wataenda, wakifika pale tena watengeneze, wapange hii yote. Na wale wanapanga na wale wanafanya hii kazi ni watu wamechaguliwa, sio kila mtu. Bwana asifiwe. Ndio siku ya leo tunaweza, hata kama hapa nje tunaona ndio watu walikuwa wanafika, but sisi tunajua kupitia Yesu tumeruhusiwa kwenda zaidi. We are not just kwa courts tukifurahia. Bwana asifiwe. Tunaweza ingia, tunaweza enda pale na tuongee naye, tumuite Baba naye atuitike. Bwana apewe sifa. Na wakati huu hapo hapakuwa ni kila mtu anaingia. Sasa hii ikawa ni symbol ya Israel. In fact, hizi zote wakati watu wamebeba na wanatembea nayo, Israel walikuwa wanaona Mungu yuko katikati yao. Bwana asifiwe. Walikuwa na ile furaha ya kwamba Mungu yuko katikati yetu. Hata kama wakienda vita, hata wawe labda ni vita wameenda, kisha waone sanduku imeletwa, wanafurahi. Bwana asifiwe. Tumaini ya Waisraeli haikuwa kwa zana zao za vita. Tumaini yao haikuwa kwa zana zao za vita, haikuwa kwa uwezo wao wa kupigana. Ilikuwa kwa makuhani na sanduku la agano. Bwana asifiwe. Wakiona makuhani wametokea na wamekuja wamebeba ile sanduku, wanaelewa Mungu yuko katikati yetu. Inakuwa ni sign ya kwamba Mungu yuko katikati yetu. Bwana asifiwe. Naye Bwana akishuka na aanze kunena, kila jambo atawanenea ni ukweli. Ile neno atawanenea ina nguvu.
Itawakomboa. Bwana asifiwe. Itabadili maisha yao. Atawaambia jambo ambalo hakika itatendeka vile vile. Kwa hivyo maneno ya Mungu haikuwa ni ya uongo. Kila jambo Mungu aliwaambia ilikuwa ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walijua anything itatoka pale ndani ni ya kuwaokoa, ni ya kuwasaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo masikio yao ilikuwa wazi ili wasikie ni nini Mungu amesema. Bwana ameshuka amesema nini? Bwana apewe sifa. Na tunakumbuka hata Musa akiingia hapa ndani, wakati alikuwa pale, kuna wakati wingu ilikuwa inashuka na wanajua Mungu ameshuka na wanazungumza na Musa. Bwana asifiwe. Na hii ilifanyika mpaka Musa hata uso wake ukimwangalia ilikuwa imeng'ara. Bwana asifiwe. Sababu ya kukutana na Mungu pale ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii Waisraeli walikuwa na furaha sana sababu ya hii. Bwana asifiwe. Na ndio sababu unaona Eli, wakati vita ilikuwa, akaambiwa Eli akiwa kuhani, sanduku ya agano imebebwa, alianguka na akafa. Kushtuka. Bwana asifiwe. Sababu wewe ndio kuhani, sanduku imeenda. Hiyo sanduku ni kama historia yenu. Hii ni kama ndio promise ile Mungu amewapatia. Hiyo ndio ile ni agano Mungu amefanya na nyinyi. Bwana asifiwe. Kisha asikie imeibiwa. Ndio unaona alishtuka hata akaanguka. Bwana apewe sifa. Haikuwa sisi tunaweza ona imeibiwa but kwao hii ni historia. Bwana apewe sifa. Inaonyesha Mungu kuwa pamoja nao. Ikienda ni kumaanisha wako peke yao. Bwana asifiwe. Na huyu ndio yule Mungu aliwatoa Misri akawaleta mpaka nchi yao. Na tunaona pia ilikuwa hapa katika tent bado. Wakati wa Daudi, Daudi ameshakuwa mfalme. Yeye ndio aliangalia akaona Mungu amembariki sana. Kisha anaangalia kila wakati anaona hii hema iko nje wakati wote. Na ndiye akaanza kuuliza, kwa nini mimi nakaa kwa nyumba ya mawe, nyumba kubwa, na ni sanduku la agano liko huko kwa hema. Bwana apewe sifa. Mpaka akaanza kuona ni heri nitengenezee Mungu mahali. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona hapo akaruhusiwa kutengeneza temple. Lakini mbeleni haikuwa temple, ilikuwa ni hema. Bwana asifiwe. Sasa ndiye akaruhusiwa, lakini akaambiwa sio yeye atatengeza, lakini Sulemani mwanawe ndiye atatengeneza, sababu Daudi alikuwa ameua watu wengi. Bwana asifiwe. Na Sulemani alipotengeneza hiyo temple, sasa tunaona chochote kilikuwa kwa hema sasa imetransportiwa kwa temple. Bwana asifiwe. Kwa hivyo temple bado iko na hiyo hiyo utukufu, sababu baada ya Sulemani kutengeneza, Mungu alishuka na akanena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo temple ikawa pia ni sasa ni kama hii hema sasa imewekwa kwa temple. Bwana apewe sifa. Na hiyo temple ikawa ni ya heshima, na tena again sio kila mtu ataingia mahali fulani kwa hiyo temple. Bwana apewe sifa. Na tukiona hiyo temple vile iko na nguvu na heshima ya Mwenyezi Mungu, tunaelewa ni kwa nini Kristo alipokuja pale kwa temple alikasirika. Sababu alipokuja pale na tunaona utukufu na utakatifu ule uko pale, alipata watu wakiuza na wakinunua. Bwana asifiwe. Mpaka sasa tunaelewa kwa nini alikuwa na hasira akiwapiga wale watu, sababu hawajui ni nini wanachezea. Bwana apewe sifa. My house shall be called a house of prayer. Nanyi mumeifanya iwe ni mahali pa watu kuuza na kununua, wezi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaelewa ni kwa nini ilikuwa muhimu Kristo hata kuchukua sijui kama ni whip kuchapa watu na kuwatoa pale nje, sababu kila mnachafua hamuelewi. Bwana asifiwe. Wamefanya mahali patakatifu pawe ni mahali pa wezi na wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo tunajua kwamba sisi ndio temple. Bwana asifiwe. Na ikiwa sisi siku ya leo ndio temple ya Mwenyezi Mungu, activity gani zinaendelea hapo ndani? Bwana asifiwe. Sababu wewe ndio temple siku ya leo. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Alisema tutakuja na kukaa ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nini inaendelea kwa temple yako siku ya leo? Ikiwa Kristo alifukuza watu waache kuchafua, nasi pia tuelewe hatufai kuchafua hii yetu. Bwana asifiwe. Weka temple yako ikiwa takatifu. Bwana apewe sifa.
Sababu kuna jambo ama kuna vile Bwana atakutana nasi kama tumejitakasa. Bwana asifiwe. Kuna vile tutamuona njia nyingine tofauti. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, Kristo alituruhusu sasa tuingie ndani na temple limewekwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Chunga activity gani ama mambo gani inaendelea kwa hiyo hekalu ya ambao ni wewe. Bwana asifiwe. Sababu kama ni hekalu ya Mungu, pale atafurahia akitembea. Pale atakuwa akishuka kila wakati. Pale atakuwa anakuja na kunena na wewe. Atakuwa anakuja na kukupatia ujumbe ambao ni ya ukweli. Bwana asifiwe. Na kile anasema inatimia. Wakati huu wa Israeli hakukuwa na mambo kama at this time Waisraeli hawakuwa wakijua kuna, okay, acha niache kutaja majina, but kuna mapasta fulani ambao hawako sawa. Sababu kile inatoka hapa ilikuwa ni ukweli. Sababu kama si ukweli na nje kuna hatari, watawezwa. Kama kile wanapewa ni ya uongo, wakienda pale nje watamalizwa na adui. Kwa hivyo lazima kile kinatoka hapa ndani kiwe ni cha kweli. Bwana asifiwe. Nasi hebu tuweke hekalu hizi zetu takatifu. Kile kinatoka pale ndani, kile unapewa na Mwenyezi Mungu pale, iwe imetoka kwake na ni ya kweli. Bwana asifiwe. Sababu tukifanya mchezo basi ndio unaona wengine ukuja, nimeona maono ya uongo, nimesikia hajasikia, vile ninasikia ndani yangu, ninaona huko, ninaona. Ule alikuwa anaingia hapa hakuwa anakuja kuambia watu ndiraigua ta. Bwana asifiwe. Ndirona ni ta Ngai arenda. Hebu ongea ukweli dada ama ndugu. Akiwa ilikuwa ni mandugu walikuwa hapa. Hebu ongea ukweli, sababu whatever utasema kama sio Mungu, hakika tutaenda kuuawa kule. Tutamalizwa tukiwa kule nje. Kwa hivyo lazima iwe imetoka kwa Mwenyezi Mungu. That is why it is very very important, ndugu na dada, tuweke hizi hekalu takatifu. Wacha unapokutana na baba yako pale ndani akupatie ukweli wake. Tusisimame na uongo. Usitake watu wakupigie makofi sababu umesema kitu. Hata afadhali watu wasije wakakusikia, lakini siku ile utazungumza, ongea ya ukweli. Bwana asifiwe. Mungu aonekane katikati yetu. As long as hawa watu walikaa katika wema wa Mungu, waliona ushindi. Hawakuona kushindwa. Adui zao walipowatetemesha, walipokuwa na uoga ndani yao, walipokuwa wanaona ni kama hatuna tumaini, wakiona hekalu, wakiona kuhani, wakiona wamebeba sanduku ya agano, wanakuwa na tumaini tena ndani yao. Bwana asifiwe. Tunakumbuka hata hao kuna wakati walifika Jordan na wakaingia kwa maji, wamebeba sanduku la agano. Walipoingia Jordan, na hii ni maji, mto Jordan, maji ikasimama. Sababu wameingia, ati kuhani miguu yao ilipogusa maji pale, maji ikasimama. Kwa sababu wamebeba sanduku la agano. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, dunia itatupatia njia tupite ikiwa ndani yetu wameona ukweli. But as long as tuko na mchezo, watatuzuia. Sababu hata ukisema in the name of, wanaangalia wanaona ni mchezo. Hii iko kwa mdomo, haiko kwa moyo wako. Bwana asifiwe. But ikiwa hekalu zetu tumeacha ziwe takatifu, ndugu na dada, mahali Mungu anaweza shuka na anene nawe. Bwana asifiwe. Hakika tutakuwa ni force ingine watu hawajaona tena duniani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tuache Mungu atende nasi kama ilivyo mpango wake. Weka hekalu takatifu. Hawa waliweka hii takatifu, na hii ni ya kubeba. Hii ilikuwa ni kazi nzito. Wewe hauna hizo miti sababu iko ndani yako. Hauna au dola, hauitoi ukiirudisha sababu iko ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tutembee ndugu na dada with pride, tukijua nani yuko ndani yetu, nini imewekwa ndani yetu, umuhimu wako ni gani. You are not useless. Ikiwa umebeba hii, Bwana asifiwe. Ikiwa umebeba, yani ndani yako ni mahali Mungu anaweza kuja atembee. Bwana asifiwe. Basi wewe ni kitu cha dhamani. Bwana asifiwe. Na yetu hatuhitaji skill yoyote ama ujuzi ama nini, ni kujitakasa tu. Hiyo ingine yeye ndiye atatenda. Ukipanda mbegu hakuna ujuzi wa mkulima. Huwa hapandi hata ile chapa chapa hivi na hivi ati itokee hivi. Hapana. Akipanda huwa anakaa na ngoja hekima ile imewekwa ndani yake itokee. Kwa hivyo nasi tuache hekima ile iko ndani ya Mungu itokee ndani yetu. Tujitakase ndugu na dada, na Mungu na atubariki. Amen. Tafika hapo kwa leo.